Mjomba vipi?
Poa sana bro.
Game imeisha draw, lakini awali ya yote hebu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Collins ama ukipenda unaweza nita Oliveira. Yeah.
Game ya leo imeisha, lakini naona mchezaji ameangushwa ndani ya box, imekuwaje?
Mchezaji ameangushwa ndani ya box na referee akapoint, ilikuwa ifo iko penalty. Then all of a sudden referee anatoa ati si penalty. So hatujui ni nini inaendelea hii Kenya, hatujui surely. Hatujui ni nini inaendelea Kenya na KFF. Tunasikia hata sauti imepotea manze. Tunasikia uchungu bana. It is high time wakina Mariga na akina Hussein waangalie venye refa watakuwa wakiofficiate hizi game.
Okay.
Tunasikia uchungu manze. Na sasa unajua kitu yenye hao watu wanaitisha nitakuwa mbaya. Na sisi hatutakifika hapo, hatupendi vurugu. Tumependa kama tunapigwa tunapigwa tu na amani, tunakuwa tunaenda juu kwa nyumba. Kama saa hii unaona game imekuwa vizuri, hiyo game ilikuwa draw. Alafu kwa nini tunanyimwa pena? Hiyo ndio inatuuma. Sisi hatuna shida ati kupigwa. Tukipigwa ni sawa, wacha tupigwe na kihalali. Si ati tunyang'anywe. The last time tulinyang'anywa pena tuko Wang'uru Stadium na Tusker. The same thing happened to hapa Kasarani. Hiyo si poa walai.
Unadhani kuna mchezo ambao unaweza kuwa unachezwa?
Kuna mchezo inaendelea. All teams, watu wote including FKF wako against Gor Mahia. Hawataki Gor Mahia wachukue hii league.
Sasa ukiangalia vizuri unapata kama ni draw leo. Wamegawana pointi. Gor Mahia moja, wana Bandari pia moja. Na unapata kama pale kwa jedwali bado Gor Mahia wako na alama 58. Inakuwaje hiyo?
Hata kama tuko na alama 58, still hii game tulikuwa tuna deserve kupata 3 points. Si ku deserve na ile ni kwa kifua. Tumecheza vizuri, wachezaji wetu wamejituma, lakini shida yetu hiyo kunyang'anya hiyo penalty. Hiyo ndio inatuuma. Unaona? Hata kama tumedraw ni sawa. Tuna draw lakini imekuwa fair game. Hakuna side yenye imekuwa refa amekuwa side moja. So hii game mi naomba tu akina Mariga na acha hii message wafikie. Please. Hii mchezo yenye wanajaribu kufanya haitapeleka mpira ya Kenya mbali.
Lakini refa amepoint pale ndani akaashiria kuwa ni penalty.
All of a sudden sakatoa. Sasa hatujui shida iko wapi. Hatujui. But kitu yenye inafanyika kwa giza siku moja itapatikana kwa mwangaza. Hiyo ndio makosa sasa. Itabidi hawa watu warudi shule. Hawa watu itabidi warudi shule. Sasa hii ni mchezo yenye wanafanya yenye haifai. Level kama hii ya kucheza hii nini Premier League hivi inafaa kuwe na saa. Kama hawana saa inafaa basi tunaweza wachangia watu wanunue saa basi. Kama FKF waweze buy saa ya refa.
Tukimalizia malizia ujumbe wako kwa uongozi wa FKF na mashabiki wa Gor Mahia kwa ujumla.
Uongozi wa Gor Mahia mimi naombea tu watulie, wasilete shida yoyote. But we still have hopes. Ligi tunaenda nayo. Na kwa FKF kina Mariga wajaribu kuangalia kucheza game ikuwe fair.
Naam.
Wasikuwe wana decide team moja ndio wako against. Vitu baba.
Sasa nimeshukuru sana bana.
Asante baba.
Lakini poleni bana.
Shukrani.
Okay.
Naitwa Washington Otieno.
Kuja karibu Washington bana. Inakuwaje mzee?
Game ya leo hatuwezi sema ilikuwa mbaya but tulikuwa chini, lakini ref pia hii ni game ya pili.
Naam.
Ref yenyewe amechukia Gor. Na kumbuke ref yenyewe anakaa Dandora. Phase 4. Huyo ref anakaa Dandora phase 4.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa mnajua hata mahala jamaa anaishi.
Hata penye anaishi. Ya kwanza ref alitunyang'anya Machakos. Machakos alitunyang'anya.
Naam.
The same time hapa pia ref ametunyang'anya. So ref, kitu ya kwanza ref huanga anacheza akichukia nini Gor. Na kumbuka yeye pia ni Mjaluo. Gor wamejitumia. Lakini kitu ambayo tunashangaa nayo venye amepoint penalty. Mbinu gani ambayo ametumia kutoa ile penalty? Kwanza amepoint. Mbinu gani ambayo ametumia kutoa ile penalty? Kama kunakuwa mbinu ambayo tunaweza elewa tunasema sawa, yenyewe amesema, lakini hakuna.
Naam.
Hakuna. Na yenyewe ilikuwa penalty. Ilikuwa penalty. Ilikuwa penalty kwa watu wa Gor. Wangeacha tu hiyo penalty pigwe, hata kama tunapiga nje waseme wamepiga, lakini mbinu gani ambayo ametumia? Dakika tena umeongeza. Haja gani ongeza dakika tena anakata kabla? Haja gani? Huwezi niambia refa hana saa. Kwani hiyo game alikuwa anaangalia na nini? Sina anajaribu kuleta ile vita ya kitambo. Kuna pale wengine watu wanalaumu watu wa Gor ni watu wa vurugo, watu wa nini, lakini vitu kama hao ndio wanafanya mafano wanaleta vurugo. Jua sisi hatuko hapa kuleta vurugo.
Naam.
Tuko hapa kuwatch game yetu na kuwatch timu yetu. Tunataka timu isonge mbele. So coach ref
Naam.
Kitu amefanya yenyewe leo sio poa.
Ningependa kujua ujumbe wako kwa uongozi wa FKF, kwa maana wao ndio wako na dhamana ya kuwaleta hawa match officials.
Okay, viongozi, kitu ambacho jambo ambalo naweza sema, mjaribu kuangalia tu game za Kenya, si hata Gor peke yake. Kitu kama hii inaweza fanyika tena kwa timu nyingine. Tusiangalie hata ni Gor peke yake. Kitu kama hii inaweza fanyika tena kwa timu nyingine, na hiyo mtahandle aje? Tusiangalie Gor tuseme ah, watu wa Gor, hapana. Hii kitu itafanyika, sio tuseme amefanyika kwa Gor ama watu wa Gor nini, itafanyika tena kwa timu nyingine. Before ifanyike, muangalie kitu kama hii mtatatuaje na tukue na amani katika game yoyote ambayo watu wanacheza. Tusiangalie Gor, tuangalie timu zingine itakuwa. What about sasa ingekuwa ni Bandari ambayo amefanywa hivi? Wangekubali? Tusiangalie Bandari ingefanywa hivi wangekubali? Hata si wangetoka kwa kiwanja. Wangeamua waache game.
Lakini ukiangalia vizuri, si mmepata draw, kila mtu amepata pointi moja moja, na ukiangalia kwenye jedwali la ligi kuu SportPesa Premier League, Gor Mahia sasa hivi bado wako kifua mbele na pointi 58 mbele ya AFC Leopards ambao wako na pointi 55.
Yeah. Okay, tuko mbele, tunaweza sema tuko mbele. Na penye tumefika hatuwezi jua game ya next. Imebidi sasa game ya next ikuwe na game ya pressure. Watafanya tucheze na pressure, na sasa hii hakuna haja tukuwe na pressure kwa game. Na sio mzuri upate kila saa mafani wanaleta shida kwa game yao sio fair. So kitu ambayo waangalie kitu ambao wanaweza fanya kwa kitu kama imefanyika leo Kasarani. Isikuwe ni Gor peke yake. Waangalie shida kama hii ikitokelezea wanaweza tatuaje? Juu timu mingi zinalia, tusiangalie hata ni Gor wanalia. Tuangalie ref pia wakuwe fair. Tusiangalie ati ref tu atufavor atu wa Gor mara nini, wakuwe fair. Waangalie yenyewe hivi na hivi na hivi. So wanaleta vurugo bure. Wanaleta vurugo bure. So kitu naweza sema kwa watu wa Gor, mafano wa Gor, tujaribu tu kututulia wenyewe, tumetoka na hasira, tujaribu tu tutulie, tujue what next. Hiyo tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Washington Otieno Luoch.
Asante, nimeshukuru.
Hata mimi mwenyewe nimeshukuru baba.
Okay.
Asante.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Dancer Achola, Patrol Air Force One Branch.
Gor Mahia wametoka draw na Bandari FC. Unauchukuliaje issue hiyo?
Mambo ilikuwa sawa, lakini kitu nimeona ngumu sana ni ref wa coordinate na lineman wake, imeleta shida, tukanyang'anywa point zetu. Sijui kama alikuwa amehongwa ama kuna shida gani.
Kuna mchezaji ambaye ameangushwa ndani ya boksi pale 18 na refa akaashiria kuwa ingekuwa ni penati, lakini baadaye akaamua kugairi. Inakuwaje?
Hiyo ni kama tumenyang'anywa, sijui ref ni kama amepewa kitu na watu wa Bandari ama na FC vile wanataka wachukue league, but sisi kama Gor Mahia, naambia wafani wangu wakuwa pole, tumenyang'anywa, lakini Mungu aliyeumba Raila Amolo Odinga, sisi tuko tayari na ligi ni yetu.
Ukiangalia huu mchezo ni draw ndio, Gor Mahia wamepata pointi 1, Bandari pia pointi 1. Ukiangalia jedwali la SportPesa Premier League unapata kama Gor Mahia bado wako kifua mbele na pointi 58 mbele ya AFC Leopards ambayo yuko na 55.
Tuko mbele, lakini bado tu tunanyang'anywa. Juzi warefu wa Kenya kuna kitu wako nayo shida, hata wamenyang'anywa, sio Gor Mahia peke yake, hata FC wananyang'anywa, wanalia. Refu wa Kenya wanafaa waende watafute experience mbali, sababu wanafanya vitu ambavyo sio mzuri. Refu akuwa na coordinate na lineman ambapo ni mzuri. Leo tumenyang'anywa sisi kama Gor Mahia tuko na uchungu sana, ambapo sisi ndio tunajua ni sisi, lazima ligi ni yetu, hata afanye nini, hata apewe hongo, itakuwa vile itakuwa.
Lakini ukiangalia vizuri sasa game ya Gor Mahia na AFC Leopards derby itakuwa na pressure nyingi sana.
Iko na pressure sababu refa watafute, afadhali watafute refa kutoka nje ya Kenya, sababu wa refa wa Kenya kama kuna vile wanahongwa na wanataka kutunyang'anya, lakini ligi ni yetu. Naomba tu refa wa Kenya tafadhali, ule refa na ref wa coordinate na lineman wakuwe vizuri na wa coordinate vizuri. Sisi siku hizi Gor Mahia na FC, I think sisi ni marafiki, tunahitaji amani na mashabiki wa FC na Gor Mahia tunaomba amani yenu. Machairman wa branch zote waendelee kutangaza amani. Mambo ya vita iliisha kitambo, tunataka amani. Lakini sisi kama Gor Mahia ligi ni yetu, tunabeba ligi.
Asante, nimeshukuru sana.
Kwa majina Patrol Air Force One, naombea Gor Mahia ushindi siku ya tarehe 26. Mashabiki mkuje kwa wengi, kuna mashabiki kutoka Mombasa, komanda wa Mombasa rafiki yangu akiwa pale, naombea wakaribishe Nairobi wakuje Air Force One, Air Force One branch na branch zote, Super 7 branch, naomba mkuje kwa wingi support Air Force One. Through my chairman CJ Maraga, Ann Kagea, na members wote, tukiwa na Irene Oyudo, Na wote members wa Air Force One. Sisi, mimi kama patrol wenu Dan Wuod Nyaboro, nawapenda sana na ligi ni yetu.
Ligi ni yenu.
Ligi ni yetu, hatuogopi gin marwa, nyaka wakao ligi. Wanjako Galo.
Sasa nimeshukuru.
Napenda baba Raila Odinga mahali umelala, na kuomba kwa heshima zako baba, ligi tunaichukua. Na leo naombea Arsenal ushindi, sababu baba Raila Odinga mahali amelala, Arsenal ni yetu, tunachukua ushindi leo. Sisi kama Gor Mahia, timu ya Raila Odinga through Maraga my patrol na chairman wa COC Bwana Ochar, namuombea mahali popote yako alinde Gor Mahia vizuri.
Asante.
Tuishi amani.
Okay.
Mimi nimekasirika sana leo. Hii game ya leo haijaenda vizuri.
Awali ya yote unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Eric Gor, ile aka Gor Seme Sungulango.
Gor Seme Sungulango.
Yes.
Sasa ningependa kujua huu mchezo wa leo umeuchukuliaje?
Mchezo wa leo kati yetu na Bandari, hii mchezo referee alikuwa amepewa kitu kwa sababu referee hawezi kuwa anaongeza dakika. Kwanza hata before ongeza dakika, ana point hapo kwa penalty area. Alafu anakosa kupeana penalty. Mbona alikuwa na point hapo? If it was not a penalty foul, why was he pointing there? Mimi kama shabiki wa Gor Mahia leo nimekasirika. Alafu another thing, FKF watuambie, mbona unaongeza dakika extra time 5 minutes and you don't play the 5 minutes? Hata dakika 3 haijaisha, I've been counting that. Wamecheza dakika 2. Dakika 3 zimeenda wapi? Ndio maana tumekusanyika hapa, tunataka kujua kutoka kwa referee. Atuambie kama hii league Mariga wamepatia FCA wamenunua, watuambie mapema because there is no credibility. Hakuna credibility. Wadagi, jugo dagi, jugi imekataa. Jugi, spirit has refused.
Imekataa.
Spirit has refused. Yes.
Lakini mmepata pointi moja, sasa hivi bado mko mbele.
Sasa hata kama tuko mbele, lakini game ya leo hiyo mali kwa kuweka kwa penalty wangetupatia, kwa sababu huwezi peana penalty na huwezi kupeana huko. There is no need of pointing a penalty foul and then it's not being played. What is the essence of that? Hakuna haja kama si penalty ange point. Alafu another thing, goalkeeper wa Bandari anakuja anasukuma referee kwa maana gani? Na anapewa yellow card. What a message to FKF. We want to know the credibility of the games we play in Kenya. Kama hii ligi wametaka kununua kwa FC, Mariga tuambie mapema na tunabembeleza. Yes.
Ningependa kujua unauchukuliaje mchezo ambao utachezwa tarehe 26?
Hiyo.
Mashemeji.
Unajua sasa hivi kwa sababu walipata jana kwa polisi au wanauoga. Wamesema wanatungojea na sisi pia tumejipanga. Tuko ngangari. Hiyo mpira inapiga 26 Nyayo tunawalima. Tunawalima mapema na mapema na mapema. Na wahakikishia. Lakini nimeona wameongeza nini gate ticket ati 500. Flat rate 300. Kama ni 500 tutaingia free. Wao wachague, wachukue 300 ama tuingie bure. Hatubembelezi.
Lakini ile hali ya kuingia free sio ni vurugu mzee.
Ndio nakwambia FKF hakuna game inachezwa zaidi ya 300. Terraces game ni 300. Kama unataka kuweka 500 tunaingia free. Na bila kuwabembeleza tunaingia free. Terraces ni 300. Kama mega punch tunaingia bure na tunaleta vurugu na si chocha na tumejaa ngori.
Tukimalizia malizia, ningependa kujua Ungekuwa kocha wa Gor Mahia nini ungefanya tofauti?
Yes. Kwa Gor Mahia kocha upande wake anataka kuangalia midfield kabisa. Midfield leo haijakuwa vizuri. Anafaa kuangalia midfield kabisa. Na long balls tuzizoe sana. Midfield kwa ball ya midfield tukiwa na midfield wazuri, game inakuwa poa. Yes.
Okay.
Yes.
Safi safi, nimeshukuru sana. Mwingine niongee naye.
Si result tulikuwa tunataka. Leo tulikuwa tumekujia win. Take advantage now that jana FC wali lose. It's unfortunate imeenda hivyo. Officiating haijakuwa fiti. Kwanza kwa sijaiona place yenye unapewa pena na ref inakuwa overturned na fourth official mwenye ako on the other end of the field. It's very unfortunate, hakuna review imefanywa. Hapo ingekuwa VAR tungeelewa, but mtu ako on the other end akisema si penalty, ako in a position ya kuiona. Haya, that's one. Two, additional minutes. Tumepewa dakika 5. Sidhani zimeisha. Sidhani.
Na kulikuwa na stories ambazo zilikuwa zinasema kuwa kocha alikuwa anadai ya kuwa hakukuwa na saa.
Saje.
Hakukuwa na time, yani watch.
Okay, ref. Sasa ref anakujaje game bila watch? Aje sasa? Hiyo ni nini?
Tukimaliza
Hiyo ni kitu unaona issue officiating, 'cause si game pekee. Almost every single game kuna issue officiating. Game yetu ya Mwea, same thing. Tumekuwa na instances game ya Shabana, Bandari, Police. Ni kitu like every game week same issue.
The focus is now on derby. Gor Mahia dhidi ya watani wa jadi ambao wanajulikana kama FC Leopards tarehe 26 katika uwanja wa Nyayo ndani ya gatuzi la Nairobi.
Unauonaje huo mchezo utakuwaje? Kwa maana utakuwa na pressure nyingi mzee.
Yeah, pressure itakuwa very interesting. Whoever mwenye ana win anaenda juu. Tunaenda game tukijua tunaenda kuwin FC in as much as itakuwa game difficult. Sasa wako form. But derby ni kitu different, eh? Form doesn't really matter when it comes to the derby. Na niko sure tutawapiga. Kuna issue ya ticketing. AFC wana exploit wase ikuja ni ticketing. Unaona ukwenda pale Nyayo ati nikibuy ticket leo na mwenye atabuy siku ya match day nalipa 300 leo, ikifika hiyo Sunday tiko inakuwa 1000 bob. Like kulipa 1000 bob pale Nyayo si fair. First of all naenda kupigwa na jua, naenda kuna possibility ya kunyeshewa. Iko kitu flat rate. Si first leg tulilipisha 300 kila msee. Team ilipata I think like 7 million. So ni tamaa gani yenye sisi wako nayo? Hiyo ni kuexploit wasee. Ikikuja in terms of economy, si kila msee anaweza kuwa na hiyo do ya derby leo. Kuna wase wanalipwa weekend, wanangoja hiyo Sunday ndo buy tickets. So utakuwa ume lock out. Na tunajaribu kubring wasee back to the grounds, tujaze ground zetu. Yeah.
Nimeona kama uko na issue na match officials. Ningependa kujua ujumbe wako kwa FKF na uongozi wa FKF kwa ujumla unakuwaje?
Basically FKF wanafaa kusanction us because ni kitu repetitive. Same referee doing same shit every now and then. Yeah, kani capacity building. Like there's nothing they are doing about it. Unajua ukiona yes, mtu amemake a mess, take action. Hakuna kitu tumeona so far how refs they are going scot free. Na hizo mistakes wanafanya ni ina cost wase. Very soon hizi ni vitu za turn violent, vitu yenye federation anafaa ku address mapema. Sasa hii ligi inaisha, ni kitu imekuwa there. Yeah.
Sasa nimeshukuru sana mzee.
Poa.
Nikumbushe jina lako mzee.
Collins.
Collins. Safi.
Poa sana.
Gemu Gor Mahia 0 Bandari 0.
Mi kwa majina naitwa Peter Omala.
Naam.
Na hii game ya leo tulikuja tukijua tunakuja kushinda. But hizi games nimeziona, hizo games za nyuma zenye tumecheza, kuna ile mchezo inaendelea hapa kwa hizi au marefari. Ni Gor Mahia peke yake wanaweza discuss. Wanatunyang'anya live live. Aya, ya pili nataka niongee na wasimamizi wakuu wa
FKF.
FKF. Nataka niambie kina Mariga na Hussein, please, hii ligi watu wachie. Hii ni vita yetu hii ya nyumbani. Wasiingililie. Hawa watu waangalie venye vijana wetu wanaweza kwenda kucheza nje, lakini wakianza kuleta corruption kwa hii ligi yetu ya Kenya, tutawatoa kwa ofisi. Hiyo ni kitu tutawaambia. Alafu ya pili, nataka niambie chairman wetu Rachier. Sasa hii tumefika, tunataka kuchukua ligi. Tunataka morali kwa hii timu yetu. Unasikia? Tunataka morali. Tunataka tucheze kama watu wanaenda kuchukua ligi. Hatutaki tucheze kama watu wanyonge. Nimeomba haya ma players wa Gor Mahia pia na wasi chezeni kama wenye wanataka ligi. Kama mtaki ligi, tutakutana na nyinyi siku ya FC, siku ya dabi tutacheza na nyinyi kwa kiwanja kama mtafunga. Hiyo ndio mawazo yangu. Mimi kwa majina naitwa Peter Omala.
Asante, nimeshukuru.
Asante.
Safi.
Game ya leo ijanibamba.
Tupe utambulisho kwanza, unaitwa nani mzee?
Mi naitwa Alvin kutoka Gomongo. Mi ni member wa Tumechezwa branch kutoka Gomongo.
Naam.
Game ya leo ijanibamba. Hao players wananibeba ufala. Juu kila siku nilipigwa Kisii, Gor ikaacha league, Polisi ikachukua. Leo pia tunakuja game tukijua tunaenda na points 3, wanauza game. Mbona na mimi nalipa ticket daily niingie juu ya game, niingie game, ni watch game ya Gor Mahia.
Una udhibitisho wa kuwa huo mchezo waliuuza?
Waliuza hiyo game.
Kivipi mzee?
Mbona hiyo penalty wanapeana alafu wanakataa?
Na VAR kuna.
Na VAR hakuna, mbona?
Kwa hiyo kwa mtazamo wako ni kama refa alikuja na matokeo kwenye mfuko wake.
Si alipewa 10 million aharibu game. Yeah.
Sasa nimeshukuru sana.